Nakupa maelekezo namna gani ya kumtaka, namna gani ya kutembea na Mungu. Haleluya. Hauwezi ukayapata maelekezo ya Mungu juu ya mambo yako ama ukamwona Mungu kwenye maisha yako ukimtazama kwa mbali. Kuna wakati Mungu anataka umkaribie, lakini uko mbali. Anatamani aseme na wewe, akwambie mwanangu, umefeli hapa, mwaka jana umefeli, mwaka huu fanya moja, mbili, tatu, lakini hauwezi kwa sababu uko mbali. Mkaribie Mungu naye atawakaribia nini? Hauwezi ukayapata maelekezo ya Mungu, hauwezi ukaona majibu ya Mungu wakati uko mbali, uko mbali. Mungu anatenda na watu walio karibu. Mungu anasema na watu walio karibu. Mungu anasema na watu walioacha na kuambatana naye. Yaani usipofikia hatua ya kuambatana na Mungu, utaomba mpaka utachoka. Haleluya. Kuna wakati Mungu hataki kumtumia nabii juu ya maisha yako. Kuna wakati Mungu hataki kumtumia nabii. Kuna wakati Mungu hataki kumtumia mchungaji. Kuna wakati Mungu hataki kutumia mtu yoyote. Anataka wewe personally ukutane naye. Anataka wewe binafsi ukutane naye. Nataka nikwambie vitu ambavyo vinavyokuweka mbali na Mungu. Angalia, ukaribu na Mungu, kitu cha kwanza kinasababishwa na ushirika wa neno lake. Jichunguze, jichunguze. Upo ukaribu na Mungu kwa kiwango gani? Upo ukaribu na Mungu kwa kiwango gani kwa neno lake? Maana Biblia inasema tumkaribie Mungu kwa neno. Tumkaribie Mungu kwa nini? Kwa neno. Angalia kanisani, wakati wa neno ndio watu wanasinzia. Wakati wa neno watu wanakinai. Wakati wa neno watu wanachoka. Musa alipomkaribia Mungu na akaacha kondoo, ndipo Mungu akasema naye. Nakwambia hivi, Biblia inasema hivi, hauwezi kuwa moto tena baridi na ukakaa na Mungu. Ukiwa moto tena baridi, maana yake wewe ni vuguvugu, atakutapika. Ukitaka kumtafuta Mungu, lazima miguu yako yote miwili hakikisha iwe kwa Mungu. Tutaijua kweli, tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru. Sina haja ya mimi kudanganya ili nifanikiwe pesa, taipata dunia lakini nitamkosa Mungu. Paulo anasema nitakuwa mtu gani niipate dunia yote na niwahubiri watu, baadaye mimi mwishoni nikakataliwe? Hakuna mafanikio bila kumkaribia Mungu. Hakuna mafanikio bila kuacha. Hata shetani akitaka kutumie atakwambia acha kwanza uje kwangu. Haleluya. Kama wewe ni wa Mungu, hebu eleweka. Kama ni Mungu mshike, dondoka naye, amka naye. Dondoka naye, amka naye. Yesu mwenyewe alidondoka akaamka tena, akadondoka akaamka tena. Objective yake, lengo lake ni kwenye msalaba kule Golgotha. Alipofika huko, Biblia inasema akatangazwa kwa mshindi wa washindi. Biblia inasema akakirimiwa jina lile lipitalo majina yote ulimwenguni, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Baada ya kuanguka na kuamka, hata kama ukilala njaa, mradi uko na Yesu sawa.